Bank. Vijana hoye hoye! Sasa mimi nataka niwaambie wale wanapingana na sisi kwa hii mambo ya empowerment, wachana na hizi ya hapa ambayo tunapatiana leo. Next month tunapatiana shilingi bilioni 5 kwa vijana ambao wanafanya biashara, kwa sababu bottom up ni kutoa wale wako chini tuwapandishe. Ni bottom up ama si bottom up? Tulisema mpango ni bottom, bottom, bottom. Tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaeleze, I am committed to the transformation of this country. Hii nchi yetu kwa mapenzi ya Mungu, inshallah tutaunganisha hii Kenya. Tuondoe ujinga wa ukabila, tuondoe kisirani, tuondoe hasira, tuondoe chuki na migawanyiko, tuungane kwa sababu umoja ni nguvu. Ni kweli ama si kweli, my friends? Munasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane, ukabila tuondoe, chuki tuondoe, kisirani tuondoe. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nataka niwaeleze wale majamaa wengine pale ati wanajaribu kunitisha, ati wanajaribu kututisha, ati na one term. Mimi nataka niwaambie wale, we will not succumb to the blackmail of one term. We will not succumb to the threats of one term. We are committed to the transformation of our nation. We are transforming our country. We are transforming our agriculture so that we can get rid of the shame of hunger. You have no plan. We are transforming our education so that no child is left behind. We are transforming our economy so that it becomes inclusive and Kenya can work as one united nation. We are transforming our healthcare so that even ordinary citizens can go to hospital in our SHA program, and we will never succumb to your blackmail and your threats of one term, because we know where we are going as a nation. Ni kweli ama si kweli bwana? Ni kweli ama si kweli? Wale majamaa one term wako na maono, wako na mpango, wako na sera, wako na akili. Wacha nisiwatukane, wachana na hao. Tuko pamoja, my friends. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mimi nimesema tutaunganisha Kenya hii, serikali ya broad based ile inaleta Wakenya wote pamoja. Hiyo ndio serikali itapeleka Kenya yetu mbele, kwa sababu ndio serikali ya kuunganisha Wakenya wote, and that is the future of our nation. Tumekubaliana, my friends. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mnasema tupeleke Nairobi mbele. Hii Nairobi River tutainyorosha vizuri, hiyo Nairobi River ikae chonjo. Tutaisafisha, tutaipangia ajira ya vijana wa Kenya. Pale pia barabara zenu hapa Nairobi sasa tumeanza kuzitengeneza. Hapa Nairobi tutawajengea manyumba, tuwaondoe kutoka slums, muishi kwa nyumba ya kifahari, kwa sababu Kila Mkenya anafaa kuishi mahali penye usafi, nyumba ambayo iko na choo na maji na stima. Hiyo ndio mpango yetu, and we have rolled out that program, and no threats or intimidation or blackmail is going to stop us from implementing the transformation of Kenya. Nairobi hoye! Tumekubaliana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee, nione kwa mkono. Wale wanasema tuendelee, tuendelee, tuendelee. Mimi nataka niwaulize, wenye kuamua ni nyinyi ama ni wale? Nyinyi ndio mtaamua. Tamu ya mjumbe nani ataamua? Tamu ya MCA nani ataamua? Tamu ya mama county nani ataamua? Tamu ya rais nani ataamua? Si ni nyinyi? Na mtaamua kulingana na kazi ya kila mtu. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo wale watu watuletee kasheshe na upumbavu, wajipange, tukutane kwenye madebe. Tumekubaliana my friends? Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Mbona sijasikia my friends? Ati Nairobi mnasemaje? Ati basi. Basi mimi nataka niwaambie, najua sio watu wote wa Nairobi ama vikundi zote tumewashughulikia leo. Hii ni awamu ya kwanza. Wale hawakupata nafasi kuja leo, hii kiwanja bado iko nyasi, watarudi tena, nitaita kikundi ingine, nafasi yao inakuja, si ndio? Kwa hivyo watulize boli, mambo bado, si ndio bwana? Watulize boli, mambo ati mambo. Aya, sasa wacha nichukue nafasi hii, sawa sawa. Nitaita wangwana watatu wakuje hapa. Wa kwanza, kuna muungwana amesaidiana na mimi, si mmesikia? Hapa tuko na vikundi 380 wametuuliza vifaa ya tent pamoja na viti. Hapa tuko na viti 380,000 ambayo itaenda kwa vikundi mbalimbali mbalimbali. Tumekubaliana? Tuko hapa pia na pikipiki